بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، tunaendelea na darsa zetu tukiwa tuna kidurusu kitabu hiki Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, na leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala wa mashiatihi wa tawfiqihi tunaanza sehemu ya tano ya kitabu hiki. Qala khamisan kitabu al-Hajj. Sehemu ya tano ya kitabu ni mazungumzo kuhusiana na ibada ya hija. Hii ni baada ya kupita mlango wa tahara, lakini pia tukaudurusu mlango wa as-sala, tukaudurusu mlango wa az-zaka, tukaudurusu mlango wa as-siyam. Leo tunaanza mlango mwingine, al-hajj. Hija ni moja katika nguzo tano za Uislamu na ni ibada ambayo imefaradhishwa kwa yule mwenye uwezo kuifanya mara moja tu katika umri wake, na kama atafanya zaidi ya hapo basi hizo nyingine zinakuwa ni hija za sunna, ya fardhi inakuwa ni ile hija ya kwanza. Na ibada hii ni miongoni mwa ibada ambazo fadhila zake ni kubwa, na inatosha kubainisha fadhila za ibada ya hija. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema al-umra ila al-umra kaffaratun lima bainahuma wal-hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna, kwamba hija iliyohijiwa kwa kuzingatia vigezo na masharti, hija safi, hija nzuri, hija sahihi, haina malipo zaidi ya janna. Na haya yote tutakuja kuyaona ndani ya mlango huu. Qala wayashtamilu ala sab'ati abwabin, na mazungumzo kuhusiana na hija yanakusanya milango saba, na chini ya kila mlango kuna vipengele kadhaa. Albabu alawalu, tunaanza na mlango wa kwanza. Qala fi muqaddimati alhajj, ni kuhusiana na mambo ya utangulizi kwenye hija, kuijua hija yenyewe, hukumu yake na mfano wake. Haya yanaingia katika anwani ya almuqaddimat. Qala fihi masail, na chini ya mlango huu kuna vipengele kadhaa. Katika mambo ya utangulizi kuna vipengele kadhaa. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, fi ta'rifi alhajj, ni katika kueleza maana ya hija. Neno alhajj ni neno la Kiarabu, lakini vile vile ni neno la kisheria. Kwa hiyo nini maana ya hija lughatan wa shar'a? Kwa makusudio ya Waarabu, lakini kwa makusudio ya kisheria. Qala alhajj fi lugha, neno hija au hajj katika lugha ya Kiarabu, alqasdu ni kukusudia, ni kukusudia. Wa fi shar'i, na katika maana ya kisheria neno alhajj, at-ta'abbudu lillahi, ni kumwabudu Allah azza wa jalla biadai almanasiki, kwa kutekeleza vile vipengele vya ibada, fi makanin makhsus, sehemu maalum, fi waqtin makhsus, wakati maalum, ala ma jaa fi sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa namna iliyokuja kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kumwabudu Allah kwa kutekeleza manasik za hija. Manasik ni yale mambo ukiyafanya ndiyo hija yenyewe. Kufanya tawafu mfano, Kwenda Arafa, kuwepo Mina, kurusha mawe, hivi vitu vinaitwa manasikul hajj. Kwa hiyo ataabudu lillahi ni kumwabudu Allah azza biadai manasik, kwa kutekeleza zile manasik za hija, fi makanin makhsus, ambazo hutekelezwa sehemu maalum, kama tulivyotaja baadhi ya sehemu kwamba lazima usafiri uende kwenye ile miji, na mji wa Makka ndio mji pekee unaofanyika ibada hii. Haiwezekani ukajitengenezea kikaaba chako labda na Safa na Marwa yako, ukachagua eneo ukasema hapa itakuwa Arafa, hapa itakuwa Muzdalifa, hapa itakuwa Jamarati, nikizunguka humu nitakuwa nimefanya haji. Hapana, fi makanin makhsus, ni ibada inayofanywa sehemu makhsus, sehemu maalum, fi waqtin makhsus, kwenye wakati pia maalum, wakati mahsusi, ala ma jaa fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena unatekeleza kwa namna iliyoelekezwa kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume alikuwa anasema wakati anawaongoza Waislamu kwenye Hajjatul Wadaa, khudhu anni manasikakum, jifunzeni namna ya kutekeleza ibada ya hija kutoka kwangu. Ibada, ukiangalia mfano ibada ya haji na ibada nyingine mbalimbali, kuna vitu tunavifanya kwa jina la ibada, na ukiulizwa kwa nini mnafanya hivi, hatuna jibu la kusema zaidi ya kuwa tunafanya hivi kwa sababu tumeelekezwa ibada hii tuifanye kwa namna hii. Iangalie mfano wa ibada ya haji, tunafanya tawaf mara saba. Kwa nini tunafanya tawaf? Ina faida gani? Ndivyo ibada ilivyoelekezwa. Kuna Hajarul Aswad pale, ni sunna kulibusu lile jiwe kama itawezekana kulifikia bila kumkera mtu, na kwa zama hizi inakaribia kuwa muhali kulifikia lile jiwe bila ya kiminyano, na kuminyana haifai, kwa sababu kubusu jiwe ni sunna, lakini kumkera Muislamu ni haram. Kwa hiyo hutakiwi kupitia haramu ili kuifikia sunna. Hili linakuwa ni dhambi jingine, kosa jingine. Kwa hiyo imekuwa ni muhali kwa zama hizi kulifikia lile jiwe isipokuwa baada ya kiminyano. Hujalifikia kwa kulibusu kwa mdomo wako, liguse kwa mkono, ubusu mkono. Pia haikuwezekana, ashiria tu kwa mbali. Na wanasema ukiashiria kwa mbali huhitaji kubusu, unabusu pale ambapo mkono utagusa jiwe. Kwa mbali unaashiria tu Allahu Akbar, unaanza tawafu yako. Baadhi ya wale wasioelewa utaratibu wa ibada katika Uislamu wanahisi Waislamu wanaabudu Al-Kaaba au wanaabudu jiwe jeusi. Hapana, tunayemwabudu ni Allah. Sisi hatuabudu Al-Kaaba wala hatuabudu jiwe jeusi. Lakini kwa nini tunafanya haya? Kwa sababu ndivyo tulivyoelekezwa kwamba ili uwe umehiji ni 1, 2, 3, 4, 5. Leo tungeliambiwa hija yetu uende ukazunguke mlima Kilimanjaro, tungeenda. Sio kwamba tunauabudu mlima wa Kilimanjaro kwa sababu tumeambiwa tu ibada hii inatekelezwa kwa namna hii na aliyetuagiza ni Allah. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kusema kuliambia jiwe jeusi, lakini huu ulikuwa ni ujumbe kwa umma. Akaliambia, inni la a'lamu annaka hajarun la tadhurru wala tanfa walaula anni ra'aytu rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk. Jiwe, mimi najua kuwa wewe ni jiwe, huwashi huzimi, huwezi kusababisha madhara wala huwezi kuleta manufaa, huwezi kuzuia madhara wala huwezi kuleta manufaa. Na kama nisingemuona Mtume alayhi salatu wasallam anakubusu, na mimi nisingekubusu. Kwa hiyo nimekubusu jiwe jeusi ittiba'an li Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kumfuata Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo heka heka zote zile kwenye haji ni kwa sababu tumeelekezwa tufanye hivyo.
Siku ya 9 yaumu Arafa watu wanashinda katika viwanja vya Arafa. Hakuna nyumba kule, ni mahema tu. Kuanzia siku ya 8, ya 10, 11, 12 watu wanalala katika mahema kwenye uwanja wa Mina. Ndivyo Mtume alivyoelekeza. Siku ya Arafa yenyewe jioni kuamkia siku ya Idi, watu wanakwenda kulala Muzdalifa, sehemu ya wazi kabisa hivi. Kimkeka chako ulichobeba kigodoro kidogo, utatandika, utajinyoosha hapo, kelele za magari, lakini watu wanalala na wengine wanakoroma, taabudan lillah. Ndivyo Allah alivyoelekeza kwamba huu usiku tulale hapa. Kwa hiyo alhajj ni ataabudu lillahi, ni kumwabudu Allah azza wa jalla biadai almanasik, kwa kutekeleza hivi vipengele vinavyokamilisha ibada ya haji, fi makanin makhsus, ibada ambayo hufanyika sehemu makhsus, sehemu maalumu, fi waqtin makhsus, ndani ya muda maalum. Muda maalum tunaujua, si kila msimu ni msimu wa haji, ala ma jaa fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa namna alivyotufunza Mtume alayhi salatu wassalam. Na hiki kipengele ni muhimu sana kutekeleza ibada ya haji kama tulivyofunzwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wallahi katika maeneo ambayo Waislamu huonyesha utiifu wa hali ya juu ni pamoja na kwenye kutekeleza ibada ya haji. Nilisema hili, nasema tena, katika maelekezo kwenye ibada ya haji ni kunyoa. Tena kipara kinapendeza zaidi kuliko kupunguza. Kipara inapendeza zaidi kuliko kupunguza. Kuna watu maishani hawajawahi kunyoa vipara tangu wapate akili zao timamu. Mtu anakuambia kabisa, mimi nachukia kipara chake. Japo kuna wengine kipara ndiyo mahaba yao, yapo kwenye kunyoa vipara. Mwingine hapendi kunyoa kipara, lakini akiwa kule kwa roho kunjufu kabisa anakinyoa kipara yake na anapendeza, masha Allah. Kwa nini ananyoa kipara naye hapendi? Kwa sababu ndivyo maelekezo yalivyo, kwamba ibada yako ili ikae vizuri, nyoa kipara, na ndiyo bora kuliko kupunguza, japo yote yanafaa. Almasala thania, kipengele cha pili, hukmu alhaji wa fadluhu, hukmu ya ibada hiyo ya haji na fadhila zake. Alhajju ahadu arkani alislam wa furudhihi al'idham. Kama tunavyojua ibada ya haji ni moja katika nguzo tano za Uislamu, na mambo ya fardhi makubwa katika Uislamu ni pamoja na alhajj. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah azza wa jalla amewafaradhishia watu kuhiji kwenye ile nyumba kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kumfikisha huko. Waman kafara, na atakayepinga hili, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, atambue kwamba Allah ni mkwasi, hana anachohitajia kwa waja wake. Yani wewe ukipinga, ukikufuru ibada ya haji, huna chochote unachompunguzia Allah azza wa jalla. Ukiikejeli hii ibada, ukawatusi na kuwasema vibaya wanaokwenda kutekeleza hii ibada, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Kwa hiyo aya hii inaonyesha uwajib wa kutekeleza ibada ya alhajj, na hapa likatajwa moja katika masharti makuu, man istataa ilayhi sabila, kwa yule atakayeiweza njia ya kumfikisha huko. Taban itakuja katika masharti ya alhajj, lakini istitaa maana yake kuweza ni azadu warahila, azadu warahila, namna ya kuweza kusafiri na matumizi na uwezo wa kuwa na matumizi kwenye safari hiyo. Walihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, lakini pia ibada ya haji ni fardhi kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma marfu'an, kuwa ni maneno ya Mtume, yarfa'uhu ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, Bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Wa dhakara minha alhajj, Mtume akataja katika hizo tano kuwa ni pamoja na ibada ya alhajj. Walhadithu hadha ma'rufun indana. Qala waqad ajma'at al-umma ala wujubi alhajj, na umma wa Kiislamu ni maana wanazuoni, lakini hata sisi wa kawaida tunalijua hili. Waqad ajma'at al-ummatu ala wujubi al-hajj ala al-mustati'i marratan wahidatan fi al-umr, na umma umeafikiana kuwa hija ni wajib kwa yule mwenye uwezo mara moja tu katika umri. Taban hii ni kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, na nafikiri hadithi hii pia itakuja, tuitangulize tu maana yake kwa mukhtasar. Kama haitakuja itakuwa tushaipata. Mtume siku moja alayhi salatu wassalam anawaambia watu, ayuha nnas inna Allaha qad faradha alaykumul hajj fahujju, enyi watu, Allah amefaradhisha juu yenu ibada ya hajj, nendeni mkahiji. Mtu mmoja akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, afi kulli amin ya Rasulullah, tunatakiwa tukahiji kila mwaka mara tatu? Mtume ananyamaza. Mwisho akasema, lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum, lau ningelisema ndiyo ingekuwa ni wajibu kwa mwenye uwezo kuhiji kila mwaka, na hilo msingi aliweza. Kwa hiyo inabaki kwamba alhajj ni wajib mara moja katika umri. Tayib, tutakuja kuona katika masharti mtoto mdogo ambaye hajafikia umri wa kubaligh, sheria haimkalifishi kwenda kuhiji, lakini akihiji hija yake ni sahihi, atapata malipo na aliyempeleka pia atapata malipo. Lakini huyu mtoto mdogo anapobaligh, ile hija ya utotoni haiangushi hija ya fardh. Kwa hiyo atakapoingia kwenye utu uzima akapata uwezo, anatakiwa akahiji, kwa sababu hii amehiji kabla ya kukalifishwa shar'an. Kwa hiyo baada ya kuwa mukallaf, ule uwajib ndio umemganda. Akipata uwezo akatekeleze, asiseme mi baba yangu alimpeleka nikiwa na umri wa miaka 5, nakumbuka kabisa, nilikuwa na miaka 7 nakumbuka kabisa, lakini ulikuwa bado mdogo. Kama umepata uwezo, ule ufardhi bado unakuhusu, unatakiwa ukatekeleze. Fadluhu. Kwenye kipengele cha pili kulikuwa na mambo mawili, la kwanza hukmu, la pili fadhila. Qala warada fi fadli alhajj ahadithu kathira, zimepokelewa hadithi nyingi zinazozungumzia fadhila za hija. Minha, miongoni mwa hizo, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, ni hadithi inayosimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa Mtume amesema, al-umra ila al-umra kafaratun lima bainahuma, umra moja mpaka umra nyingine ni sababu ya kusamehewa madhambi ya hapa katikati. Wamefanya umra mwezi huu labda wa 8, ukafanya tena umra mwezi wa 10. Kwa hiyo hii umra ya mwezi wa 10 na hii ya mwezi wa 8, madhambi hapa katikati mwezi wa 9 unasamehewa. Na hizo ni fadhila la shaka. Qala wal hajju al mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna, na hija safi katika vitu vyake iliyofanywa kwa ikhlas, ili haji iwe mabrur, imefanywa kwa ikhlas, imefanywa kwa kufuatwa maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam, imefanywa ile hali mfanyaji ameepuka yote anayotakiwa kuepuka mtu anayetekeleza ibada ya haji. Hii inaitwa alhajju almabrur. Walhajju almabrur, na hija iliyokubaliwa iliyo safi, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo zaidi ya pepo. Masha Allah. Kwa hiyo unapokwenda hiji unatafuta pepo, ujue jitahidi uhiji kwa namna sahihi. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na amesema Mtume alayhi salatu wasallam, man hajja lillahi, yoyote atakayehiji kwa ajili ya Allah, mukhlisan lillah, falam yarfuth walam yafsuq, asifanye maovu wala asizungumze mabaya.
Arrafath ni neno linalotumika kwa maana ya jimaa, tendo la ndoa na yale ya utangulizi katika tendo la ndoa, lakini mwisho wa siku wanazuoni wanafasiri uovu wote. Yani hapo umetajwa uovu mkubwa unaobatilisha alhajj. Walam yafsuq, wala hajafanya ubaya, maasia, kayaepuka matendo mabaya, akayaepuka maneno machafu kadhalika. Huyu rajaa kayaumi waladathu ummuhu, atarudi baada ya kutekeleza ibada hiyo akiwa anarudi kwenye mji wake na makazi yake ni msafi kama vile ndiyo amezaliwa na mama yake. Masha Allah. Na leo nilikuwa nasoma habari moja, sijajua usahihi wake, Allahu aalam. Inasemekana Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen marra, Allah mrahamu, akiwa yuko kwenye kipindi mubashara, watu wanapiga simu wanauliza maswali. Akapiga mwanamama mmoja akamwambia, Shekhe, nimeota ndoto, naomba nifasirie ndoto hii. Umeota nini? Nimeona kuna mtu anafanya tawaf haula al-Kaaba na hana nguo, yuko kama alivyozaliwa. Shekhe akamwambia, mtu huyo unamjua? Huyo uliyemuota unamjua? Akamwambia namjua. Unavyomjua ni mtu mwenye ilmu, mtu mwema. Akamwambia naam, namdhania hivyo, ni mtu mwenye ilmu, mtu wa kheri kabisa. Akamwambia basi maana hii ndoto ni ishara kwamba Allah amempokelea ibada yake kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam, sababu mtu anazaliwa akiwa hana nguo. Kama umemuota huyo anafanya tawafu hana nguo, maana yake Allah amemsamehe madhambi yake yote. Yule mwanamama akamwambia, naweza kumwambia huyo mtu niliyemuota? Yani huyo niliyemuota, kama tafsiri ndio hiyo, nikamwambie? Sheikh akamwambie, ni jambo la kheri kabisa, kama ni mtu wa kheri kamwambie nimekuota 1 2 3, na nimemuuliza Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen akasema maana ya ndoto hii ni 1 3. Ile mwanamama akamwambia, Sheikh, niliyemuota ni wewe, huyo mtu niliyemuota ni wewe. Basi Sheikh akaingia kwenye kilio, ikaishia hivyo. Ala kulli, hadithi hii inabainisha fadhila miongoni mwa fadhila za alhaji, ikiwa ni pamoja na kusamehewa madhambi. Na siku adhim ambayo hujjaju baitillahi alharam wanapata ule msamaha wa moja kwa moja jumla jamala ni yaumu Arafa, siku ya Arafa. Wanaondoka pale wakiwa wepesi kabisa, mashaallah, wamesamehewa madhambi yao, wametakata wepesi, sababu ni yaumul maghfira, ile ni siku ya msamaha. Yaumul mubahat ni siku ambayo Allah anajifakhiri kwa malaika wake huko juu, anawaambia waangalieni waja wangu wamenijia shu'than ghubra, nywele timtim, nguo zao ihramu walizovaa na mavumbi. Enyi malaika wangu, kuweni mashahidi kuwa hawa nimewasamehe. Mashaallah. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akasema alhajju Arafa, hija yote iko Arafa. Ndio maana kuonyesha kuwepo Arafa ni katika nguzo muhimu sana kwenye ibada ya alhajj. Qala ila ghairi dhalika min alahadith, na kuna hadithi nyingine mbali mbali zinazobainisha fadhila za ibada hii. Hizi ni chache kati ya nyingi. Almas'ala thalitha, kipengele cha tatu. Cha kwanza ilikuwa ni kueleza maana ya alhajj, cha pili hukumu ya hajj na fadhila zake, cha tatu sasa hal yajibu alhajju fil umri akthar min marra. Kipengele hiki tumekigusia, lakini kimetengenezewa swali lake hapa. Hal yajibu alhajju fil umri akthar min marra, je, ni wajib kwenye umri wa binadamu kuhiji zaidi ya mara moja? Je, ni wajib? Je, ni fardhi? Kuna mtu ana uwezo anaweza kuhiji kila mwaka, yeye hapungukiwi na chochote. Na jinsi ibada hii ilivyo, pamoja na ibada ya umra, kila aliyekwenda kule anatamani kurudi, kila aliyekwenda kule anatamani kurudi. Na huwa mtu hawazi tena gharama.
Gharama ni ile mara ya kwanza unajichanga changa, unaona mbona hela nyingi, lakini ukishafika kule Allah anaujaza moyo wako mahaba ya kuipenda ile Al-Kaaba. Na Al-Kaaba ukiipa mgongo tu unaanza kuimisi. Huenda ukakutana na jua kali, zahma, viminyano vya watu, msongamano, nafsi yako inapata tabu. Lakini ukiuacha tu ule mji unatamani ugeuze urudi tena. Na hii ni dua aliyoiomba Nabiiullah Ibrahim, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Watu wanapenda kwenda katika miji ile na kuiona nyumba ile ya Allah Azza wa Jalla. Yani katika vitu vya historia vilivyotunzwa zama na zama ni pamoja na Al-Kaaba. Zama na zama ni pamoja na Al-Kaaba. Ukianzia tu hapa kwa Nabiiullah Ibrahim ni muda mrefu, na ipo mpaka leo, inatunzwa mpaka leo. Kwa hiyo kuna watu wana uwezo wa kwenda kuhiji kila mwaka. Je, ni wajibu kwao kwenda kuhiji? Qala la yajibu alhajju fil umri illa marratan wahida. Hija au alhajj si wajib kwenye umri wa Muislam isipokuwa mara moja tu. Wama zada ala dhalika fahuwa tatawwu'un. Lakini mtu akienda zaidi ya hapo mlango uko wazi, lakini hizi zinakuwa ni hija za sunna. Ya fardhi ni ile haj ya kwanza. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwa hadithi ya Abu Hurairah radhi za Allah zimfikie kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ayuha nnasu, enyi watu. Na watu wanaotajwa hapa ni Waislamu. Qad faradha Allahu alaykumul hajja fahujju, Allah amewajibisha juu yenu ibada ya haji, nendeni mkahiji, nendeni mkahiji. Faqala rajulun akulla amin ya Rasul Allah, mtu mmoja akamuuliza Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasul Allah, tukahiji kila mwaka? Na agizo hili la Mtume ni agizo linalobainisha ulazima na ufardhi. Afi kulli amin ya Rasul Allah, kila mwaka ewe Mtume wa Allah? Qala law qultu na'am lawajabat wala mastata'tum, lau ningelisema ndiyo ingekuwa ni wajibu kwa mwenye uwezo kuhiji kila mwaka, na hilo msingeliweza. Hii ni huruma nyingine ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Na hakika sheria ina mtazamo wa mbali sana. Wakati Mtume alayhi salatu wasallam anayasema haya, inawezekana Waislamu wala hawakuwa miji mbali hivyo kama tulivyo Tanzania leo. Ilikuwa bado ni ile miji ya karibu karibu pale, ambapo kwao kila mwaka ilikuwa inawezekana kabisa. Unajua kuna mtu anakwenda kuhiji kwa dola 500, wengine chini ya hapo, yani pale alipo hayuko Saudia lakini nchi jirani, anakwenda tu kwa basi. Huyu hata ingeambiwa kila mwaka inawezekana kabisa, japo na yeye ingepata uzito. Lakini fikiria leo ingelikuwa kila mwaka, hata kama una uwezo, uko kwenye nchi ya dunia, unatakiwa ukahiji kila mwaka. Pamoja na kuwa nafsi inapenda, lakini jambo likishakuwa la lazima kuna uzito unakuwepo. Ndio maana Mtume akasema, lao ningelisema ndio, ingekuwa wajibu kuhiji kila mwaka, na hilo msingeliweza. ولأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يحج بعد هجرته إلى المدينة إلا حجة واحدة. Lakini pia Mtume alayhi salatu wasallam baada ya hijra haja hiji isipokuwa hija hii moja, hajjatul wadaa, ndio hija yake ya mwanzo na ya mwisho. Tunajua kuwa Mtume alayhi salatu wasallam amehiji mara moja na akafanya umra mara nne alayhi salatu wassalam. Qala waqad ajma'a al-ulama'u ala anna al-hajj la yajibu ala al-mustati'i illa marratan wahida. Na wanazuoni wameafikiana kwamba haj si wajib kwa yule anayeweza isipokuwa mara moja tu, bimaana katika umri wake wote. Wa alayhi, hivyo basi, an yubadira biadaihi, inampasa huyu mwenye uwezo Afanye haraka kuitekeleza hii ibada idha tahaqqaqat shurutuhu, pale ambapo amekamilisha masharti. Tutakuja kuyaona masharti baada ya kipengele hiki. Wayathamu bitaakhirihi lighairi udhrin, na anapata madhambi mtu anapochelewesha kutekeleza hii ibada na ile hali amekamilisha masharti bila udhuru, anachelewesha bila udhuru, anapata dhambi. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, taajjalu ila alhajj fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, fanyeni haraka kwenda kutekeleza ibada ya haji, hakika mmoja wenu hajui nini kitamtokea. Leo una uwezo mzima wa afya, unasema mwakani, mwakani, inafika wakati huna uwezo, au uwezo unao lakini hujiwezi tena, au kama alivyosema alayhi salatu wassalam, sababu inawezekana mtu akaumwa, mtu akapata dharura wa hakadha. Waqad ruwiya marfu'an wa mawqufan min turuqin yuqawi ba'daha ba'da, na kuna maneno mengine yamepokelewa kuwa ni maneno ya Mtume na kwa namna nyingine maneno ya masahaba yanapeana nguvu yenyewe kwa yenyewe kuwa ni sahihi. Man istataa alhajja falam yahujja, atakayeweza kuhiji alafu asihiji, faliyamut inshaa yahudiyan wa inshaa nasraniyan, afe siku atakayokufa, kama ataamua kufa Myahudi au Mnaswara, shauri zake. Bimaana mwenye uwezo wa kuhiji alafu asihiji anakufa kifo cha Kiyahudi, anakufa kifo cha Kinasara. Na hii ndiyo kauli sahihi kati ya kauli mbili za wanazuoni, yani wujubu alhaji ala alfawr, wajibu wa kutekeleza hija mara tu mtu anapokamilisha masharti. Baadhi ya wanazuoni wakasema alhajju yajibu ala tarahi, hija ni wajibu lakini sio kwa haraka hivyo, sababu Mtume mwaka uliofaradhishwa alhaji yeye hajaenda, amekwenda mwishoni mwishoni, lakini Mtume alikuwa na dharura. Mwaka wa 9 ambapo haji imefaradhishwa, Mtume kwake ilikuwa ni amul wufude, mwaka wa kupokea wageni wanaokuja kuslimu, na akachelewesha kwa ajili ya mwakani ili apate watu wengi zaidi watakaojumuika naye ili awafunze kule. Kwa hiyo akasema chelewa ya Mtume ilikuwa ina dharura. Wewe kwa nini uchelewe? Una dharura gani ya kukuchelewesha? Hela unazo, uwezo huo, afya unayo, namna nyingine pia unazo, lakini ngojea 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 ngojea, mwisho wa siku utatokewa na jambo ushindwe kutekeleza hii ibada. Almas'ala arrabi'a, kipengele cha 4, shurutul hajj, masharti ya kutekeleza ibada ya haji. Yani ukiwa na haya mambo yanayotajwa hapa, basi wewe unatakiwa ukahiji, hakuna haja tena ya kujichelewesha chelewesha. Qala yushtaratu liwujubi alhajji khamsatu shurut, kuna masharti matano ili haji iwe ni wajib. Kuna masharti matano mtu anatakiwa awe nayo, ayakamilishe haya. Sharti la kwanza, alislamu, Uislamu. Hii wala hakuna shaka. La yahuju ba'da hadha al'am mushrikun au kafir. Bwana Mtume alikataza kabisa kwamba baada ya mwaka huu, waambieni huko, hakuna kafiri wala mshirikina atakayeruhusiwa kuja kutekeleza ibada ya alhajj, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanahiji, washirikina wanahiji kwa namna zao, hasa kabla fathi Makka. Alkaaba ilikuwa imejaa masanamu na walikuwa wanakuja kuhiji kwa namna ya kishirikina shirikina, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Walikuwa wanaitikia hivi talbia yao ambayo ndani yake ina ushirikina mwingine hii. Lakini sisi talbia yetu labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wao walikuwa wanasema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka, kwamba tumekuitikia ewe Allah, huna mshirika, illa sharikan huwa lak, isipokuwa mshirika ambaye ni mshirika wako, tamliku huwa ma malak, unamiliki na kile anachokimiliki. Kwa hiyo wakathibitisha kwamba Allah anaye mshirika, japo mshirika huyo anamilikiwa na Allah na kile anachokimiliki pia ni cha Allah.
Yani wamemthibitishia Allah mshirika ambaye hana uwezo, hata akiwa dhaifu. Kule kumthibitishia Allah mshirika tayari ni ushirikina. Kwa hiyo msimu wa hija walikuwa wanakwenda kuhiji washirikina kwa namna hiyo wanayoijua wao. Kwa hiyo ikafika wakati Mtume akapiga marufuku kwamba baada ya mwaka huu asikanyage hapa mshirikina au kafiri. Kwa sharti la kwanza alislam ni Uislamu. Fala yajibu alhajju ala alkafir wala yasihu minhu, hakuna magendo hapa. Hija si wajib kwa kafiri, na akihiji hija yake si sahihi. Lianna alislama shartun li sihhati alibada, kwa sababu kwa ujumla Uislamu ndiyo sharti mama la kusihi kwa ibada yoyote. Ibada yoyote, sio haji tu, ibada yoyote ili iwe sahihi sharti ni Uislamu. Mfano katika ibada ni pamoja na kujitolea, kuwasaidia wasiojiweza. Hili linaweza likafanywa na asiyekuwa Muislamu, jambo zuri akifanya, lakini haizingatiwi kuwa ni ibada kwa sababu si Muislamu, na kwa sababu Allah ni mkarimu, huyu aliyefanya ukarimu Allah anaweza akamfanyia ukarimu hapa hapa duniani, lakini siku ya Kiyama, waqadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an manthura. Kwa nini? Kwa sababu imekosekana imani. Lakini bishara nyingine nzuri zaidi, aliyefanya wema kabla ya Uislamu, mfano wa wema huu, mwema kwa majirani zake, anawasaidia majirani zake, mkarimu, anawasaidia mayatima, anawalea mayatima. Huyu akislimu, yale mema yake yote ya awali yale anaongezewa katika mizani yake. Lakini akifa bila ya Uislamu, alichopata duniani ndio kapata, siku ya Kiyama hana atakachoambulia. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Abdullah ibn Jud'an zama za Mtume alayhi salatu wasalam. Jina zuri kabisa Abdullah, lakini hakuwa Muislamu. Huyu bwana alikuwa mkarimu wa kupigiwa mfano, mpaka anasema Imam An-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, katika ukarimu wa huyu bwana kwake kila siku palikuwa panapikwa majungu makubwa kwa ajili ya wageni wapita njia ambao hawajapata chakula makwao. Na wengine wakasema sufuria iliyokuwa inapikiwa sijui ilikuwaje, wanasema ile sufuria ili uweze kuchota lazima upande kwa ngazi, sijui ilikuwa sufuria ukubwa gani hiyo. Wakati nasema hayo, siku moja mtu akasema sio sufuria hiyo shekhe, hiyo ni simtank. Alikuwa mkarimu, akafariki na ukarimu wake. Bi Aisha radhiallahu anha siku moja anamuuliza Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, Abdullah ibn Jud'an yule alikuwa mtu mkarimu, mtu mpole, mwenye roho nzuri, hali yake itakuwaje siku ya Kiyama? Bwana Mtume akasema alayhi salatu wasallam, yule bwana hajawahi kusema hata siku moja rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin, yani hajawahi kukubali Uislamu. Kwa hiyo siku ya Kiyama hakuna atakachoambulia katika kheri zake. Kama huko ni bali, muangalie ammi yake Mtume mzee Abu Talib. Si alikuwa anamtetea sana Mtume, anamuhami sana Mtume. Huo ni wema mkubwa sana. Na Mtume alayhi salatu wasalam mwenyewe anasema kuna kero za washirikina zilikuwa hazinifikii wakati ammi yangu yuko hai, lakini madamu amekufa akiwa hajaukubali Uislamu, motoni. Kikubwa atakachomsaidia Mtume, Mtume atamwombea shafaa apunguziwe adhabu, lakini hatatoka motoni. Na akasema ahwanu nnasi adhaban yawm alqiyama, katika watu watakaokuwa na adhabu nyepesi siku ya Kiyama ni mtu ambaye patawekwa kaa la moto kwenye unyayo wake. Amekanyaga kaa la moto, kwa ukali wa lile kaa la moto ubongo unatokota huku kichwani. Huyo ndo ana adhabu nyepesi, wanasema ndo Abu Talib huyo, ami yake Mtume, hajatoka motoni. Kwa hiyo Islam ndio sharti la kusihi kwa kila ibada. Anayefanya mambo mazuri katika hii dunia na si Muislam, Allah anaweza kumpa sehemu katika ukarimu wake kwenye hii hii dunia, mambo yake yakawa yanamwendea vizuri, riziki zake anazipata kwa wepesi, lakini thawabu jamani ni habari nyingine. Sharti la kwanza hilo la kusihi ibada ya haji, alislam.
Sharti la pili al-aqlu, akili. Qala fala yajibu al-hajju ala al-majnuni, haji si wajib kwa mwendawazimu punguani, wala yasihu minhu fi hali jununihi, na wala hija haitakuwa sahihi ikiwa anayekwenda kuhiji ni mwendawazimu. Imetokea tu mwendawazimu na yeye akavaa ihramu zake akaingia kwenye ibada ya haji, lakini mwendawazimu akili fyatu kidogo, hija yake itakuwa si sahihi. Lianna al-aqla shartun litaklifi, kwa sababu akili ni sharti ya kukalifishwa. Ndio maana akili imelindwa katika Uislamu. Uislamu umeweka utaratibu wa kulinda akili ya binadamu. Miongoni mwa utaratibu wa Uislamu ni kuharamishwa pombe. Katika siri kubwa za kuharamishwa pombe, sa pombe inakwenda kuvuruga akili, inaipa akili likizo. Unafanya tasarufu zako nje ya akili, bila ya akili. Uislamu ukaharamisha pombe, na atakayefanya kisirani akanywa bakora, aache akili yake ibaki kuwa salama. Uislamu umeharamisha aina mbalimbali ya mihadarati, bali Mtume anasema kullu muskirin wa mufattirin haram, kila kinacholewesha na kuleta handas ni haramu. Hata kama hulewi, ukiwa unapata tu zile handas ni haramu kutumia hicho kitu. Na wachanjaji wala mirungi wenyewe wanakuambia mrungi hauleweshi, lakini unaleta handas, haramu. Watafuna kuberi na mfano wake. Na Mtume kaweka kipimo, ma askara kathiruhu faqaliluhu haram. Kinywaji ambacho ukinywa kingi unalewa, hata kidogo pia ni haramu. Na uharamu wa pombe sio lazima ulewe bana, madamu tu inalewesha, hata kama wewe hutalewa ukinywa, madamu tu tabia yake ni kulewesha, hiyo ni haramu. Sasa mimi pombe hata nikinywa mimi silewi, huyo wewe. Na huenda ulewi kwa sababu kichwa chako kigumu wewe. Lakini madamu pombe inalewesha, hata kama wewe hulewi, hii pombe inakuwa ni haramu. Kwa hiyo Uislamu umeweka mazingira ya akili hii ya binadamu kuwa katika usalama na amani, ili aweze kufanya kazi kwa namna bora, kwa namna nzuri. Sababu binadamu akiwa hana akili, yeye na mnyama sawa tu. Ndio maana katika kumuelezea binadamu nani, wanasema hayawanun aqil, ni mnyama mwenye akili. Sisi sote ni wanyama hapo, lakini sisi tofauti na mbuzi, tofauti na kondoo. Katika sifa zetu tuna akili, tunazungumza pia kwa ufasaha huu unaoeleweka. Qala fala yajibu alhajju ala almajnuni wala yasihu minhu fi hali jununihi lianna alaqla shartun litaklif. Haji si wajib kwa mwenda wazimu, na akihiji hija yake si sahihi, kwa sababu akili ni sharti la mtu kukalifishwa kisheria. Walmajnunu laysa min ahli taklif, na mwenda wazimu si katika watu wanaokalifishwa na sheria. Yeye ni marfu'ul qalam. Qala wa marfu'un anhu alqalam, na kalamu yake imeinuliwa, haandikiwi mabaya anayoyafanya, sababu yuko nje ya control, hata yafika, mpaka arudi kwenye utimamu. Kama fi hadithi Ali radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema rufi'a alqalamu an thalatha, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu. Sababu binadamu kila unachokifanya unaandikiwa, hata unachozungumza. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Qala ta'ala wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Na haya yote ni binadamu kunyimwa pa kuchomokea siku ya Kiyama. Sababu binadamu mkaidi bana. Binadamu, hizi tochi tunazopigwa barabarani, ingekuwa hakuna tochi sisi tungekataa. Unaambiwa ume overspeed, unasema wallahi sija overspeed, na unajua sehemu ya 50 ulikuwa 80, lakini ukishaonyeshwa kamera na ndo gari yako unakuwa mpole.
Bila ya kamera tungevutana sana, kwamba unanikadiria tu kwa macho kwa sababu wewe mzoefu. Wewe bwana ulikuwa 80, nakwambia wallahi mimi ndo dereva, mimi nilikuwa 45. Hata kama nilikuwa kibati hivi. Lakini kwa sababu kuna kamera, tufanyaje? Huyu ndo mimi kweli? Na vipi niwajibike sasa niwe mpole. Ndivyo alivyo binadamu. Penda sana mjadala, mkaidi sana. Kwa hiyo Allah katuwekea hapa malaika wanaandika. Sio kwamba yeye Allah haoni, hajui, anajua. Na wapo watakaokuja kubisha hadi siku ya kiyama. Wapo watakaokuja kubisha. Atambue bana, uliandikiwa hivi na hivi na mimi mwenyewe pia niliona. Mwisho akishabanwa viungo vyake pia vitazungumza. Mguu utasema siku fulani tulienda kasino, siku fulani tulienda disco. Na hiyo siku unakumbushwa na utakumbuka kila unachokumbushwa. Nasallallahu as-salama. Ala kullin, mwendawazimu ni marfu'ul qalam mpaka akili yake itakaporudi sawa. Rufi'a alqalamu an thalatha, kalamu imeinuliwa kwa watatu. Anin naimi hatta yastayqidha, aliyelala mpaka atakapoamka. Sababu mtu akilala katika hali ya kawaida hajui kile ambacho anakifanya, kiwe cha kheri hana habari, kiwe cha shari pia hana habari. Wa ani sabii hatta yablugha, na kalamu imeinuliwa kwa mtoto mdogo mpaka atakapobaligh. Wa anil majnuni hatta yafiqa, na kwa mwenda wazimu mpaka akili yake itakaporejea. Sharti la pili hilo al-aqlu. Sharti la tatu al-bulugh, kubaligh. Haya matatu, Uislamu, akili na kubaligh, yanaitwa shurutu taklif, masharti ya kukalifishwa na sheria kwenye kila ibada. Ili uhusike lazima uwe na haya matatu. Alafu sasa zinakuja zile nyongeza kwa mujibu wa aina ya ibada. Lakini Uislamu, akili na kubaligh ni masharti mama kwenye kila ibada. Qala fala yajibu alhajju ala as-sabiyi, haji si wajib kwa mwana mdogo, li'annahu laysa min ahli at-taklifi, kwa sababu hajaingia katika wale waliokalifishwa kisheria. Wa marfu'un anhu alqalam, lakini pia kalamu yake haiandiki matendo yake, hatta yablugha, mpaka atakapobaligh, atakapoingia ukubwani. Lilhadithi almadhi, kwa hadithi ya Ali ibn Abi Talib iliyotangulia, rufi'a alqalamu an thalatha. Qala lakin law hajja, lakini law atahiji huyu mwana mdogo duna albulugh fahajjuhu sahihun, hija yake itakuwa ni sahihi. Wayanwi lahu waliyuhu idha lam yakun mumayyizan, na walii wake atamnuia kwa niaba kama mtoto bado hajafikia ule umri wa kujua hata yale matamshi. Qala wala yakfihi an hajjati alislam, lakini hija hii haimuondoshei uwajibu wa ile hija sasa ya fardhi katika Uislamu, bila khilafin baina ahli alilm, na hili halina ikhtilafu kwa wanazuoni kwamba mwana mdogo akihiji hija yake ni sahihi, lakini hii hija ya utotoni haiondoshi hija ya fardhi. Lima rawahu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas radhi za Allah zimfikie, anna imra'atan rafa'at sabiyan, mwanamama mmoja alimuinua mtoto mdogo mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, faqalat, akasema, ya Rasulullah, ali hadha hajjun, ewe Mtume wa Allah, huyu naye anaweza kuhiji? Qala na'am, bwana Mtume akamwambia anaweza, inafaa. Walaki ajrun, na wewe mamie utakayempeleka una malipo. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kwa maneno mengine ya Mtume alayhi salatu wassalam, ayyuma sabiyin, mwana mdogo yoyote, hajja, atakayehiji, thumma balagha, kisha akabaligh, fa alayhi hajjatun ukhra, anatakiwa ahiji hija nyingine, hija ya fardhi hiyo. Wa ayyuma abdin, na mtumwa yoyote, hajja, atakayehiji akiwa mtumwa, thumma ataqa au utiqa fa alayhi hajjatun ukhra, kisha akawa huru, anatakiwa ahiji tena hija nyingine. Hili ni sharti la tatu, albulugh. Sharti la nne alhurriya, uhuru. Yani huyo anayehiji hatakiwi awe mtumwa.
Japo mtumwa akihiji hija yake ni sahihi, lakini atakapopata uhuru wake anatakiwa airudie hiyo haji ya utumwani. Na sasa hivi utumwa ni kama vile haupo. Sasa hivi kuna wafanyakazi tu, hakuna watumwa. Na kuna baadhi ya watu wanachukua hukumu za watumwa wanataka kuzitekeleza kwa wafanyakazi wao wa ndani. Hapana, hawa ni wafanyakazi wala sio masuria. Suria ni tofauti na mfanyakazi. Mfanyakazi wako ni mtu huru, ana maamuzi yake, anaweza kuacha kazi muda wote. Lakini mtumwa ni mali yako, unaweza ukamuuza, unaweza ukabaki naye, na kama ni wa kike pia ni halali yako. Lakini sasa hivi hilo takriban halipo. Alhurriya, uhuru. Fala yajibu alhajju ala alabdi, hija si wajib kwa mtumwa. Hija si wajib kwa mtumwa. Hapa hatuzungumzii pia uhuru wa wafungwa waliopo gerezani, hapana. Kama serikali husika inaruhusu wafungwa wakahiji, ni mtu huru. Mfungwa hata akiwa gerezani ni mtu huru, kwa maana si mtumwa, ni mfungwa tu, lakini haitwi mtumwa. Qala li'annahu mamlukun la yamliku shay'an. Kwa nini uhuru unahitajika na mtumwa si wajibu kwake kuhiji? Li'annahu mamluk, kwa sababu yeye anamilikiwa, hakuna anachomiliki. Lakini lau hajja sahha hajjuhu in kana biidhni sayyidihi, lau atahiji haji yake ni sahihi kama amepewa ruksa na bwana wake. Ndio maana mtumwa, kwa sababu yeye anamilikiwa na kile anachokimiliki, hata kurithi pia mtumwa huwa harithi. Na katika vizuizi vya kurithi ni utumwa. Yani nyinyi mko ndugu wawili, mna baba yenu, nyinyi wawili, mmoja ni mtumwa, huru ni wewe. Baba kafariki, utakayerithi ni wewe huru, huyu mtumwa harithi. Kwa nini? Sababu mtumwa hamiliki. Ina maana tukimpa lile fungu lake automatic ile mali inakuwa ni ya yule anayemiliki, ya bwana wake, hajanufaika. Kwa hiyo wacha wanufaike hawa warithi waliopo. Qala waqad ajma ahlu alilmi ala anna almamluka idha hajja fi hali riqihi thumma u'tiqa fa alayhi hajjatu alislam idha wajada ila dhalika sabila. Na wanazuoni wameafikiana kwamba mtumwa, mtu anayemilikiwa, atakapohiji akiwa bado ni mtumwa kisha akaachwa huru, anatakiwa ahiji hija ya Uislamu, ile hija ya fardhi, madamu atapata namna ya kufanya hivyo. Wala yujzi anhu ma hajja fi hali riqihi, na ile hija yake aliyohiji akiwa bado mtumwa haiondoshi ile hija ya fardhi. Taban thawabu atapata, lakini hija ya utumwani haiondoshi hija ya fardhi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi alhadith almadhi dhikruhu, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi iliyotangulia, wa ayyuma abdin, na mtumwa yoyote, haja atakayehiji, thumma ataqa fa alayhi hajjatun ukhra, kisha akaachwa huru au akawa huru, anatakiwa akahiji hija nyingine. Hili ni sharti la nne, alhurriya. La kwanza Uislamu, la pili akili, la tatu kubaligh, la nne uhuru. Sharti la tano alistitaa, uwezo. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na Allah amewafaradhishia watu kuihiji ile nyumba kwa yule atakayeweza njia ya kumfikisha huko. Qala fa ghairu almustati'i maliyan, yule ambaye hana uwezo wa kifedha, bian kana la yamliku zadan yakfihi wa yakfi man yauluhu, kwa maana yule ambaye hamiliki masrufu ya kumtosha yeye na familia yake atakayoiacha, au kana la yamliku rahilatan tusiluhu ila makkata wa tarudduhu, au akawa hana uwezo wa kipando cha kumfikisha Makka na kumrudisha, au badaniyan, au hana uwezo wa kimwili, bian kana sheikhan kabiran, kwa kuwa ni mtu mzima tayari, au maridan, au mgonjwa, wala yatamakkanu min arrukubi, Wa tahammuli mashaqi safar, akawa hana uwezo wa kusafiri. Au kana tariqu ila alhajj ghaira amin, au namna ya kusafiri kwenda kuhiji ikawa hakuna amani. Kan yakuna bihi qutta'u turuqin, mfano njiani kuna wavamizi, majambazi, au wabain, au kuna magonjwa yaliyoenea yale yanayoitwa magonjwa ya kuambukiza, au ghairi dhalik mimma yakhafu alhajju ma'ahu ala nafsi wa mali, au dharura nyingine mbalimbali zinazomfanya huyo anayetaka kuhiji awe na uoga juu ya nafsi yake na mali yake. Fa innahu la yajibu alayhi alhajju hatta yastati'a, wakati huo kuhiji kwake itakuwa si lazima mpaka aweze. Kwa hiyo kuweza ni kuwa na pesa na kuweza kusafiri. Kwa hiyo inawezekana pesa ipo, namna ya kusafiri ipo, lakini usalama hautoshi. Ndege labda wakati huo zinatunguliwa sana, au kuna maradhi yanayoambukiza, na maradhi yanayoambukiza katika kanuni zake ni kuepuka mikusanyiko. Basi pamoja na uwepo wa masurufu na uwezo wa kusafiri, lakini hivi tayari ni vizuizi vinaondosha ule ufardhi mpaka vizuizi hivi vitakapoondoka. Lakini yule ambaye ana uwezo, pesa ipo, lakini ameshakuwa mtu mzima au mgonjwa, ugonjwa usiotarajiwa kupona, huyu anatakiwa akahijiwe. Atafute mtu ambaye tayari ameshahiji amwezeshe ili akamuhijie. Na katika masharti litakuja hilo, katika masharti ya kumuhijia mtu nawe uwe tayari umeshahiji. Waqad qala ta'ala, na Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kitu kilicho ndani ya uwezo wake. Qala wal istitaa, na kuweza, min alwus'i alladhi dhakarahu Allah, ni katika ule wasaa uliotajwa na Allah azza wa jalla. Tayib, baada ya kuyazungumza haya akaongeza kipengele kingine kwa upande wa kina mama. Qala wa min alistitaati fi hajji almar'a, na katika vile vinavyoingia kwenye uwezo kwa upande wa kina mama, kwa mwanamke anayetaka kuhiji, katika vile ambavyo vinaingia kwenye istitaa ni wujudul mahrami alladhi yurafiquha fi safari alhajj, ni kupatikana kwa mahram ambaye ataongozana na huyu mwanamke kwenye safari ya hija. Mahram ni mume au mwanamme ambaye ni haramu kwake kumuoa huyu mwanamke, tena uharamu wa kudumu. Mahram ni mume au mwanamme ambaye ni haramu kumuoa huyu mwanamke, uharamu wa kudumu. Babie, kakie, mwanawe, mkwewe, shemegi. Je, shemegi ni mahram? Mwanamke atakwenda kuhiji, mwanamme aliye karibu shemegi yake. Shemegi ni kifo. Shemegi ni kifo. Alhamu almaut, kasema Mtume. Shemegi, shemegi mwisho pabaya. Kwa hiyo shemegi sio mahram. Kwa hiyo mwanamke anapotaka kwenda kuhiji, sharti la ziada kwake, baadhi ya wanazuoni wameweka hili ni sharti la kujitegemea, lakini wengine wakatohoa hapa hapa kwenye istitaa kama walivyofanya watunzi wa kitabu hiki, ni wujudul mahram alladhi yurafiquha fi safari alhajj, kuwepo kwa mahram ambaye ataongozana naye kwenye safari hiyo ya hija. Li'annahu la yajuzu laha as-safar lilhajj wala lighairihi biduni mahram, kwa sababu asili haifai mwanamke kusafiri safari ya hija au safari nyingine bila ya kuongozana na mahram. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira safaran yakunu thalathata ayamin fasa'ida illa wa ma'aha abuha au ibnuha au zawjuha au akhuha au dhu mahramin minha. Wal hadith rawahu Muslim. Si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah Na kuiamini siku ya mwisho kusafiri safari ya siku tatu au zaidi, isipokuwa awe na babie, mwanawe, mumewe, nduguye au yoyote katika mahram zake. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam lirrajuli alladhi qala, lakini pia ushahidi mwingine unaowajibisha mahram kwa mwanamama anayekwenda kuhiji ni pale Mtume alayhi salatu wassalam alipojiwa na mtu mmoja akasema hivi, inna mraati kharajat hajjatan, mke wangu amekwenda kuhiji. Huyu bwana anamuelezea Mtume, mke wangu amekwenda kuhiji. Wa inni uktutibtu fi ghazwati kadha, na mimi nimeandikwa katika jeshi litakaloshiriki vita fulani. Ni maana sitopata kuungana na mke wangu, mke wangu anaenda hija, mimi naenda vitani, natoka na jeshi. Qala intaliq, bwana Mtume akamwambia nenda, fahujja ma'a imra'atika, nenda kahiji na mkeo. Wachana na hii safari ya vitani, nenda kahiji na mkeo. Kwa hiyo wanazuoni wakasema kwa ushahidi huu ni dalili ya wazi kwamba mwanamke hatakiwi kwenda mwenyewe. Lakini kuna kauli ya wanazuoni na serikali ya Saudia pia inakwenda kwa kauli hiyo kwamba kama patakuwa na kitu kinaitwa arufqatul amina, msafara wenye amani, yani mwanamke atajumuika na wanamama wenzake katika hali ambayo tunaamini hakuna shubha, wanasema itafaa. Hizi ni kauli za baadhi ya wanazuoni, na serikali ya Saudia pia inakwenda kwa kauli hizo, lakini kwa sharti mwanamke awe amefika miaka 40 na kuendelea. Chini ya hapo lazima awe na mahram. Nafikiri hii imeanza kutekelezwa mwaka jana. Mwanamke miaka 40 na kuendelea, madamu mtatoka msafara atakuwa na kina mama wenzake, basi wanampa visa. Lakini chini ya hapo lazima isome mahram wake ni nani. Na taban hii ni namna ya kuepesisha mambo, lakini hasa ili tumanina ipatikane ni vyema mwanamke akaongozana na mahram wake. Safari ni safari tu. Kwa hiyo kama atakuwepo mahram ni aula zaidi, akikosekana basi tutapita kwenye mwanya huu uliofunguliwa na baadhi ya wanazuoni, ikawa ndio kanuni inayotekelezwa. Qala fa idha hajjat, ikiwa atahiji mwanamke kwa mujibu wa kauli hii inayowajibisha mahram, fa idha hajjat biduni mahramin, ikiwa atahiji bila mahram, fahajjuha sahihun, hija yake ni sahihi, watakunu athima, lakini atakuwa anapata madhambi kule kusafiri bila ya mahram, kule kusafiri bila ya mahram. Lakini kama ibada ya haji ametekeleza kama inavyotakiwa, haji yake ni sahihi. Almasala alkhamisa, kipengele cha tano tuhitimishe hapa. Hukmu al-umra wa adillatu dhalika, hukmu ya umra na dalili juu ya hilo. Tumeona alhajj ni wajib, je, umra ni wajib? Qala tajibu al-umra ala almustati'i marratan wahidatan fi al-umri, umra pia ni wajib mara moja katika umri, ni wajib nayo. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, wa atimmu al-hajj wal umrata lillah, kamilisheni ibada ya haji na ibada ya umra kwa ajili ya Allah. Allah akazikusanya haji na umra kwenye agizo hili, na kwamba anayeanza atakiwa amalize. Waliqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Aisha lamma sa'alathu, lakini pia ushahidi mwingine unaoonyesha uwajibu wa umra ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Bi Aisha, pale Bi Aisha alipomuuliza Mtume swali hili, hal ala nisai jihadun, je, wanawake wamefaradhishiwa jihad? Qala na'am, alayhinna jihadun la qitala fihi, ndio wanawake wana jihadi, japo jihadi yao haina vita. Alhajj wal umra, jihadi ya wanawake ni haj na umra. Na kweli katika wanaotabika ni kina mama, maana zile heka heka za kule kweli ni jihadi kwao hii, japo haina vita. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Abi Ruzain lamma sa'alahu anna abahu la yastati'u alhajj wala alumra wala adh-dha'na, Lakini vile vile maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Abu Ruzain. Abu Ruzain alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, baba yangu hawezi kuhiji, hawezi umra, hawezi kusafiri. Mtume akamwambia hujja an abika wa'tamir, muhijie babio na mfanyie umra babio. Kwa hiyo kama ambavyo alhajj wajib marra fil umr, wal umratu aidan wajiba marra fil umr. Na alhamdulillah hija inatekelezwa kwa moja kati ya namna tatu. Nafikiri tutakuja kuziona. Kuna tamattu, kuna ifrat, kuna qiran. Na iliyo bora zaidi ni hii ambayo inaitwa tamattu. Na tamattu ni package ambayo imekusanya haji na umra. Kwa hiyo wala usiwaze itakuwaje safari mbili hizi tofauti, ni safari moja tu. Ile safari ambayo unakwenda kuhiji, hiyo hiyo ina package ya umra ndani yake, kwa hija ya aina ya tamattu. Bi maana ukifika unaanza na umra. Nafikiri tutakuja kuona umra inafanywaje, alafu unaingia katika kipindi cha kupumzika. Bi maana unafanya tahallul kabisa, unavua zile ihramu, unavaa nguo zako za kawaida, yale yaliyoharamishwa, manukato na mfano wake yote yanakuwa halali. Unasubiri siku ya 8 yaumu tarwiya, ndio unanuia tena alhajj, labbaika hajjan, kutoka kwenye hoteli iliyopo, unavaa ihram zako na kwenda sasa kwenye heka heka huko Mina na yale yanayofuata baada dhalik. Kwa hiyo anayehiji tamattuan ndani yake kuna umra. Lakini hii pia maana yake inawezekana mtu ana uwezo wa umra hana uwezo wa haji, akatekeleze hiyo umra, sababu umra nayo ni wajibu. Atakwenda kuhiji pale ambapo atakuwa na uwezo wa kuhiji, na wengi mimi naamini tuna uwezo wa umra. Umra shilingi ngapi sasa hivi? Ikiwa ghali sana milioni 4, wanasema milioni 9,999,000. Hiyo si nne hiyo. Matangazo niliyoona hivi karibuni milioni 3,999,000. Unarudishiwa shilingi ngapi? Ipo hiyo ya kurudishiwa. Kwa hiyo ni milioni 4. Kwenye dola wastani wa dola 1400. Kwa hiyo wengi wana uwezo wa kwenda kufanya umra. Hija kidogo mashallah imechangamka, dola 6000 kwenda mbele huko. Lakini umra dola 1000, mara nyingine mpaka 200, 300, na mara nyingine kaka 1100 unaweza pia ukabahatika. Kwa hiyo kumbe tupo wengi ambao tunaweza kwenda kufanya umra. Kama hujawahi basi tawakkali. Lakini kama unaona nikijichanga changa mwaka huu naweza nikapata haji, basi jichange change ili ikienda unaenda pamoja unafanya alhajj wal umra ma'an. Qala wa arkanuha thalatha, na nguzo zake ni tatu. Nguzo za nini? Ha? Sisi tunazungumza hukumu ya umra na dalili zake. Wa arkanuha ay arkanul umra, na nguzo za umra. Ingekuwa haji ingesema wa arkanuhu ay wa arkanul hajj, lakini wa arkanuha wa arkanul umra thalatha, nguzo za umra ni tatu. Al-ihram, kuhirimia. Na kuhirimia ni ile nia ya kuingia kwenye ibada, ndio kuhirimia. Watawafu, na kufanya tawafu mara saba. Wasayu, na kufanya sa'i baina safa wal marwa. Hapa kinachoongezeka inakuwa ni kunyoa tu, na kunyoa si nguzo katika nguzo za umra. Kwa hiyo hapa kama vile tumeelezwa utaratibu wa umra. Umra ni ibada nyepesi ambayo unaifanya sehemu moja, yote inakuwa pale pale tu kwenye Kaaba, hapo utakwenda Safa na Marwa خلاص. Ukifika miqat, labbaika umra, unaanza talbia ukiwa umeshairimia, ushavaa ile libasul ihram, unaendelea na talbia yako, mtafikizia hoteli, unachunga ile miko ya kuhirimia. Muda unaotaka kwenda kufanya umra unatoka ukiwa na ihram zako. Ukifika msikitini unasoma dua ya kuingia msikitini, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Unatanguliza mguu wa kulia unaelekea kwenye Al-Kaaba. Ukiweza kufika kwenye Hajarul Aswad utalibusu, ukishindwa ukifika kwa mkono utagusa kwa mkono utabusu, ikishindikana hata kwa mbali huko. Na ule usawa wa Hajarul Aswad wamekataa Ya kijani. Kwa hiyo hata ukiwa mbali ile taa inakuonyesha kwamba hapa ndio uko sawa. Kwa hiyo kwa mkono wako wa kulia, kwa sababu Kaaba inakuwa upande wako wa kushoto, utanyosha mkono wa kulia usawa jiwe jeusi, Allahu Akbar, utaanza kufanya tawaf mara saba taban. Kila unapofika hapa unarudia ile takbira kwa utaratibu huo huo. Ukishamaliza hii, kama utaweza makamu Ibrahim, lakini mara nyingi inakuwa kuna zahma, kuna watu wengi. Kwa hiyo unatafuta sehemu yoyote ndani ya msikiti unaswali raka ngapi? Raka mbili. Baada ya hapo unatafuta maji ya Zamzam unakunywa kidogo, ikiwezekana unajimwagia mwagia pia kichwani, kwa sababu Mtume alifanya hivyo alayhi salatu wassalam. Ukitoka hapo unakwenda Mas'a, as-sa'i baina Safa wal Marwa. Unaanza na Safa raundi saba, Safa tu Marwa moja, Marwa tu Safa mbili. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bi maana utaanza Safa, lazima umalize Marwa. Ukijikuta unamaliza Safa, kuna sehemu umejichanganya. Unaanza Safa unamalizia Marwa, ukishamaliza unanyoa, khalas, umra imeisha. Kwa hiyo ni ibada ambayo kama hakuna msongamano wa watu, masaa mawili umeimaliza katika hali ya kawaida. Kama kuna msongamano unaweza ukaenda zaidi ya hapo. Na katika vipindi vya umra ambavyo vina msongamano ni kipindi cha mwezi wa Ramadhan na Disemba. Disemba kwa sababu likizo, wengi ndio wanapata fursa. Kwa hiyo hata gharama yake Disemba kidogo inachangamka. Na mwezi wa Ramadhan pia gharama yake inachangamka kwa sababu ni season. Hata wale wanaotoa huduma kule mahoteli na mfano wake wanajua sasa hivi watu wanakuja kwa wingi, na wao inakuwa ni fursa yao kuvuna. Wanafanya hivyo, na hiyo ni biashara, na Allah amehalalisha biashara, na season kwenye biashara ni vitu vya kawaida mno, ama sivyo? Ule wakati ambao wateja wengi, huduma nayo kidogo inachangamka. Wakati ambao wateja wamefifia, na wewe lazima upunguze bei ili uwavutie wale wachache waliopo, la sivyo na hao utawakosa. Wa arkanuha thalatha, na nguzo zake ni tatu: al-ihram wat-tawafu was-sa'i. Bi maana hizi ndio nguzo za umra. Tumebakisha kipengele kimoja cha sita kwenye mlango huu wa kwanza ili tuingie mlango wa pili, lakini muda si rafiki. Insha Allah taala majlisi ijayo tutamaliza kipengele cha sita ili tuanze mlango wa pili. Kwa mukhtasari tulio ya durusu leo tumeuanza mlango wa haji na tukasema kitabu al-hajj kuna milango saba chini ya mazungumzo kuhusiana na haji. Kwa hiyo tumeanza mlango wa kwanza ambapo ni muqaddimatul hajj, mambo ya utangulizi kuyajua kuhusiana na haji. Jambo la kwanza tukaona maana ya haji, hukumu ya haji na fadhila zake. Lakini pia tukaona kwamba haji ni wajib mara moja katika umri. Pili tukazungumzia masharti ya haji ambayo ni masharti matano: Uislamu, akili, kubaligh, uhuru pamoja na kuweza. Tukamalizia hukumu ya umra na dalili zake, tukaona kuwa umra ni wajib nayo mara moja katika umri na nguzo zake ni tatu: kuhirimia, kufanya tawaf na kufanya sa'i baina safa wal marwa. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.